Watangazaji kutaka kama yeye ni role model fulani hivi. Kwa hiyo ni msiba ambao unauma kidogo, kwa sababu kama unataka kuendelea kuwaona waendelee kuinspire watu wengine wawepo kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni pengo ambalo kidogo kuziba, unaweza kuweka mtu mwingine kazi, lakini ha sound kama yeye, ha act kama yeye, hafikiri kama yeye. Hivi kuna vitu vingine haviwagi repressed, unaona maisha. Kwa hiyo watamreplace na mtu, lakini hataongea kama yeye, hatafikiria kama yeye, hatachekesha kama yeye. Kwa hiyo he is irreplaceable. That's why huu msiba ni mzito sana. Hawezi kuwa replaced. Angekuwa ni computer operator, lakini kuna kitu ambacho Mungu amempa ambacho hakuna mtu mwingine anacho, hakuna photocopy ya Gardner. Kwa hiyo ndio maana msiba huu ni msiba fulani hivi utakaa muda, he will forever kuwa kwenye akili za watu. Yeah, ni msiba mzito sana sana sana.
Okay. Mara ya mwisho kuzungumza naye mlizungumza nini na ilikuwa ni wakati akiwa mgonjwa, akiwa bado akiwa anaumwa?
Mimi mara mwisho tulizungumza nilikuwa tulienda kufanya interview kwenye kipindi chao, tulikuwa mimi na Master J Salama, tukapiga sana story, tukacheka sana. Unajua ni mcheshi sana. Kwa hiyo ndio mara ya mwisho mimi kumuona. Kwa hiyo kuongea, tukapiga story hapa na pale. So hapo kipindi anavyoumwa sikuweza kupatika kuongea naye, lakini yes, sio muda mrefu tangu tumefanya hiyo interview.
Okay. Madam, umekuwa ni mlezi wa vijana na vijana wengi wanapita kwenye mikono yako haswa kwenye tasnia yetu ya burudani. Watu ambao walikuwa wakimuona Gardner, maisha ambayo alikuwa akiyaishi kwenye tasnia ya utangazaji na wengi wakimchukulia kama role model wao, leo hii hawamuoni tena. Unadhani ni lipi ambalo unaweza ukazungumza nao? Wachukue yapi, wayaache yapi?
Waendelee kwa sababu vitu ambavyo amevifanya vizuri viko as in kikazi, na vitu vyake vingi sasa hivi kuna mtandao vipo. Kwa hiyo waendelee kumwenzi na kufanya kama alivyokuwa anafanya. So hivyo yani positivity zake zote wachukue.
Okay. Sawa. Basi asante, pole kwa msiba.
Asante sana.
Eore Mobix Mobimba Buraza Ketajere wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.